Tunapokuja kudefine ngome, tunasema ngome ni mfumo. Amen.
Amen.
Ni mfumo wa dhambi, uongo au utumwa wa kiakili na kiroho unaomshikilia mtu, familia, jamii mateka.
Amina.
Hivi vyote vinapoendelea mapepo kuingia na kutoka kwako, vinatengeneza sasa mfumo.
Yes.
Unazoea.
Amina.
Unazoea ya kwamba niendelee na utaratibu wangu wa maisha. Baada ya hapo inakuwa ni maisha yako ya kawaida ya kupenda dhambi au ya kuvamiwa. Kuna watu ambao wao popote anapopita mapepo yanamuona, yani yanamuidentify kirahisi kwa sababu ameshageuka kuwa ngome, yani ule mfumo tayari.
Amen.
Yakiangalia anaona hii nyumba inakaribia kumalizika.
Amen.
Yanavyozidi kuweka mawe na matofali, ndipo sasa hilo liukuta unaoliona kwenye kipeperushi linajengeka.
Amen.
Baada ya hapo hamna kinachoingia wala kinachotoka. Si unaona huo ukuta kwenye kipeperushi? Huo ukuta haukujengwa kwa siku moja.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukuta haukujengwa kwa siku moja.
Amina.
Imejengwa kidogo kidogo.
Amen.
Kwa tabia ndogo ndogo. Mwingine ana pepo la kuchelewa, yani ye ni pepo lake ni la kuahirisha vitu.
Amen.
Kuahirisha vitu.
Amina.
Bwana, fungua akaunti uanze kuweka akiba. Atafungua kesho. Pepo linamwambia atafungua kesho, ni pepo moja. Kesho ikifika, kesho tena.
Amina.
Linaanza kutengeneza huo ukuta. Baada ya hapo hatokaa afungue hiyo akaunti, hatokaa aanze kufanya kuweka akiba.
Yes.
Ikishatengenezeka hiyo ngome ya matumizi ya kuto kuweka akiba, anakuwa maskini. Sasa ile ngome ya umaskini inajikita kwenye maisha yake.
Yes.
Inajiweka kwenye maisha yake.
Yes.